Ni roho ya uoga. Mithali 28:1 anasema wenye haki ni majasiri kama simba, bali wasio haki hukimbia hata wasipofukuzwa na kitu, wasipofuatiwa na kitu.
Amina.
Yaani nikurunduka nikimbia kimbia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Anasema msiogope kwa ajili ya hao wanaowanenea maneno mabaya. Mwingine anaamua kurudi nyuma, anaamua kupunguza spidi ya kuendelea kumtafuta Mungu, kisa kuna mpagani mmoja anamsema. Sikilima kila siku juti bweta bweta hivi hivi bweta bweta atigisa. Hata tusumbula kidogo tuisuku munyu tuiko pumunyu. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu tufanye vitu kwa akili. Muombe Mungu sana, fanya kazi sana, lazima utamuona Mungu. Mungu anasema atabariki kazi ya nini?
Mikono yetu.
Sio atabariki pochi zetu. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Atabariki kazi ya
mikono yetu.
Haya, mikono yako inafanya nini? Wapo watu ambao ni special case, naweza kusema special case. Yaani muda wote yeye utamkuta kanisani. Fika asubuhi, fika jioni, yeye ni kanisani tu. Shamba linalo hata robo eka halitoshi, lakini hajawahi lala na njaa, au ni special case. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Mungu anawajibu, anasababisha watu wamlishe wao, lakini sio wote sisi tuwe hivyo hivyo. Bwana Yesu tusaidie sana, tufanye vitu kwa akili. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Piga kazi, sali sana, ila sasa kazi sikuzuie kumtafuta Mungu. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Jibidishe, tumika kwa nguvu, afu usitumike kwa hasara. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Hivi unajua kutumika kwa hasara kupoje? Eh? Fikiria umekuja kwenye kwaya. Kuja, kuja. Jamani tujifunze wimbo. Tupige makofi. Yaani mawazo hayapo hapa, huko nyumbani amaharage kala kesho vinyungu.
Amina.
Tumemaliza ibada usomo. Hivi hapo umekuja kutumika kukesha? Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Eh? Yaani ukija kanisani hakikisha umeitumia ibada kweli kweli. Mpaka hata Mungu ailishe anayofanya. Akutazame wewe. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Hatupati kwa sababu tunapapasa papasa.
Amina.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Mungu hataki mpapaso. Sema Mungu hataki kupapasa papasa.
Mungu hataki kupapasa papasa.
Anataka kufanya kweli.
Anataka kufanya.
Kwani hajasema katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 ya kwamba lakini saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli.
Amina.
Lakini anasema anawatafuta watu kama hao ili waweze kumwabudu. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Kumbe Mungu yeye ni roho kwanza, lakini anawatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Anatafuta mtu ambaye yeye yuko busy kweli kweli na Mungu.
Amen.
Mwambie vitu vingine kabisa, lakini kwa habari ya Mungu anasema hapana, wewe utabaki kuwa namba moja. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Huyo utakuta hata akifanya kitu lazima kionekane.
Amina.
Amelima kinyungu kimoja, amazile libe debe 5.
Amen.
Wewe umelima eka 2 unakuja kuvuna debe 10. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Mwenzio alikuwa anakuja ibadani anatumika kwa nguvu. Leo tiki abe msasi ya mbando sala sibani ya kuka.